Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Kwa majina naitwa ndugu Daniel Zenda, ambaye kwa nafasi yangu ni kaimu katibu wa idara ya vyuo na vyuo vikuu, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Taarifa za msiba jana nilizipata kupitia mitandao. Baada ya kusoma kwenye mtandao, huwa tuna utaratibu wa kuwa na wanachama wetu kwenye vyuo vikuu ambao vijana wetu wasomi wa vyuo vikuu. Kiongozi wao alinitaarifu, alinipigia simu, lakini pia kwa confirmation nilipata pia taarifa kutoka kwa rais aliyekuwa rais wa Daruso, rais wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, Bwana Gilead alitaarifu kwamba tumepata matatizo hayo, kwa maana kwamba tuna msiba huo, mmoja ametangulia mbele za haki, wawili wako hospitali. Na ndio maana leo asubuhi ya leo tumechukua hatua kwanza kuja kushiriki na kuweza kujionea hali inavyoendelea. Kwa mara ya kwanza nilivyozipokea taarifa hizo, na mimi huwa naishi maeneo ya karibu na Riverside, naishi maeneo ya Ubungo, nilichukua jitihada za kuweza kufika maeneo yale usiku ule, na ni kweli tulikuta ajali hiyo ambayo imetokea, na kikubwa ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba tuna rescue, tunaokoa hali ile kwa haraka haraka na kutoa taarifa kwenye mamlaka, vyombo husika. Kipekee tuishukuru serikali yetu, vyombo vya dola, askari polisi nao walichukua hatua zao kwa nafasi yao kuhakikisha kwamba tuna accommodate tatizo lile kwa wakati. Nitoe rai kwa wanafunzi wengine wote ambao wapo bado wanaendelea na masomo, hasa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwamba wawe watulivu, watulie, kwa maana kwamba kipindi hiki tunajua ni kipindi kigumu wanachokipitia, hasa wenzao ambao tumewapoteza hivi karibuni jana na leo asubuhi. Tuombee Mungu ili Mungu awape ujasiri, awape nguvu zaidi ili tuweze kushiriki pamoja kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye mazishi hayo. Lakini so far taarifa hizo zimeshafika kwa katibu mkuu wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Asubuhi nimepata kukutana naye, kuzungumza naye, na kwa namna ya kipekee tumekuja kumuona, kuwaona hapa na makamu mwenyekiti kushiriki, lakini bado tunaendelea kujipanga namna gani kwenda kushiriki kwenye mazishi hayo. Kwa tuko pamoja nao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tutashiriki pamoja nao kuhakikisha kwamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mazishi haya tunashiriki nao.